Kwa majina yangu naitwa Maria Charles. Natokea hapa Shunu, nimejifungua vizuri mtoto wa kiume.
Unaitwa nani?
Anaitwa Baraka.
Baraka. Mnapenda jina ya Baraka?
Mimi nilihangaika sana miaka mingi,
Miaka mingapi?
miaka hata 10.
Miaka hata 10 hujapata katoto jamani.
Mpaka watu walianza kunicheka.
Wakakucheka. Wanasemaje? Wanasema mgumba. Unajaza choo kama kawaida yao.
Yaani ukiolewa unaachika.
Umeolewa kama nyumba ngapi hivi?
3.
3, unatafuta mtoto tu. Lakini umekuja kwa Yesu kwenye madhabahu ya ukombozi na urejesho, majibu tayari.
Mpaka watu walishangaa.
Watu wameshangaa na watashangaa sana. Yaani hapa ni kutotoa tu. Umempata Baraka, atakuja Rehema.
Mpaka watu walianza kuniuliza unatumia dawa gani?
Wakakuuliza, walete huku tuwape ka kitu. Sawa eti mama? Walete. Umeshawaambia?
Mimi niliwaambia mimi sitatumia dawa yoyote.
Wewe ungewaambia ipo, wewe ungewaambia dawa ipo, twende tuwape ka kitu. Wapate wakina Baraka wengi, si ndio mama? Kwa hivyo umekuja toka lini hapa?
Mimi nilikuwa naabudu hapa sasa hivi miaka hata 2.
Toka umekuja hapa. Umeng'ang'ana mpaka Mungu amekupa watoto. Acha kabisa. Nyumba 3. Karibu miaka 10. Amekaa hapa mwaka wa pili umepata mtoto.
Yaani mwanaume nilichoachana naye huyu wa mwisho akaniambia wewe uzaagi.
Azagi? Yeye alikuwa hana uwezo wa kuzalisha.
Nilipokuja nikapata mwanaume.
Ukampata wapi sasa?
Hapa hapa.
Humu humu?
Huko nje.
Huko mtaani huko. Akabandika kitu. Acha kabisa.
Mpaka nyumbani walishangaa.
Mpaka nyumbani wameshangaa. Huyu mwanaume umlete hapa nimpe mkono. Huyo ndio mwanaume kabisa. Neema Charles. Maria Charles. Sawa. Ulinipigia simu wakati huko naenda kujifungua, si ndio? Katoto kazuri jamani. Baba yake umlete, sawa? Umlete baba yake nimuone, nimpe na mkono, nitampa na 5,000, sawa? Haya mama. Sio kazi mchezo. Wanaume wanadundaga miaka.
Bwana Yesu asifiwe.
Subiri basi mama. Mbona haraka? Haya mama, haya, haya.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amina.
Kwa majina anaitwa Anita Leonard, na mimi napenda kumshukuru Mungu wa madhabahu hii. Ilikuwa tarehe 14 mwezi wa 7 nilienda Mwanza kupima ultrasound kwa ajili ya kujua nina mtoto jinsia gani, kwa sababu nilikuwa natamani sana kupata mtoto wa kiume, lakini nikaambiwa na mtoto wa kike. Nilipokuja katika madhabahu hii nikamwomba mtumishi wa Mungu aniombee niweze kujifungua salama, lakini hakusema kwamba kajifungue salama, aliniambia kajifungue mtoto wa kiume. Na kweli nilipoenda kujifungua nikajifungua mtoto wa kiume. Namshukuru Mungu wa madhabahu hii kwa unabii.
Ultrasound walisema mtoto wa kike?
Ndio.
Wao ndio wanaumbaga. Mungu akabadilisha kibao.
Mungu akabadilisha.
Ili ajulikane kwamba Mungu ndio mwenye haki na anaweza kukupa unachotaka. Haja ya moyo wako imetimizwa.
Amina.
Saa hizi furaha.
Ni furaha kwa sababu sikutegemea. Hata nilipotoka nje ya hii kanisa nikamuuliza mdogo wangu, hivi unaamini huu unabii kweli?
Ukamwambia?
Nikamwambia, akasema ngoja tuone. Na kweli namshukuru Mungu.
Mnipe 40,000. Sasa mnipe 40,000. Ukaitafuta 40,000 mniletee madhabahuni hapa, kwa sababu uliondoka uamini, lakini Mungu amekuthibitishia kwamba kweli ulichotaka.
Amina.
Amina. Usiwe na imani haba, si ndio?
Amina baba.
Utakachoomba utajibiwa tu.
Amina.
Amina.
Amen.
Haya. Ultrasound haina majibu. Mungu ndio mwenye majibu. Haya. 40,000 naleta hapa. Mwambie ailete huyo baba huyo aliyekupa mtoto huyo wa kiume.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa majina naitwa Consolata, nasali katika madhabahu ya ukombozi na urejesho. Namshukuru Mungu, ni miaka 9 nilikuwa na mtoto ambaye sijamuona, lakini juzi nimepata kumuona amerudi.
Yuko wapi?
Yuko nyumbani.
Kwani umemwacha sasa mama? Unakuja ushuhudia mtoto umemwacha miaka 9 hajamuona. Umlete, unamleta kesho?
Nitamleta.
Kesho mlete tumuone. Miaka 9 hajaonana na mama yake.
Kwa hiyo namshukuru Mungu. Kwa akili zangu mimi niliwaza vingine, nikasema hivi kweli huyu mtoto atarudi? Maana ni wawili ambao sijaonana naye, mwingine miaka 10, mwingine miaka 9, lakini huyo wa miaka 9 amekuja juzi.
Na amekuja na umri gani?
Amekuja na miaka 18.
Baba mzima kabisa.
Anasoma kidato cha pili.
Anasoma kidato cha pili.
Namshukuru Mungu. Pia nilikuwa na mtoto mwingine alikuwa amefukuzwa shule, alivyoingia darasa la 7 mwaka huu Januari akasoma wiki 2 tu akamfukuza kwa sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wangu, lakini amekaa mpaka mwezi wa 4, alikuwa yuko Bukoba, nikamtumia nauli akaja huku, nikawa nimemleta hapa, nikamwambia mtu wa Mungu, mtu wa Mungu akasema Mungu atafanya. Lakini namshukuru Mungu, mtu wa Mungu akaniambia nimpeleke kwa afisa elimu wa wilaya ili nikapate kushughulikia hilo tatizo. Namshukuru Mungu alipata kurudishwa shule na sasa amefaulu kuingia kidato cha kwanza.
Umeona sasa?
Na mwaka huu
miezi yote hayuko shuleni.
Hakusoma miezi 5, lakini Mungu amemsaidia amefaulu.
Amina, ameshinda.
Ameshinda. Ninamshukuru sana Mungu wa madhabahu hii, anatenda apendavyo yeye, si kama sisi tutakavyo. Ninamshukuru sana. Ni mambo mengi yamepita toka Januari, lakini hayakunigarikisha. Na ninamshukuru Mungu toka Januari hakuna mtu yeyote katika familia yangu ambaye amelazwa hospitali. Namshukuru Mungu sana sana sana, na amenipa nguvu ya kuhudhuria ibada, ya kuambatana na madhabahu hii, na amenishindia hata sasa, amenisaidia ni Ebeneza.
Amina.
Napenda kumshukuru Mungu na Mungu awabariki.
Amina. Mungu awalee, awatunze watoto wako, maana una kizazi kingi.
Amina.
Awatunze watoto wako.
Amina.
Wakue waongezeke.
Amina.
Amina.
Bwana asifiwe. Haleluya. Mimi ndo yule mmoja kati ya wale wengi ulowepusha ajali, kwako nimekuja. Wale wengi sijui, ila mimi nimekuja kusema asante.
Amina.
Haleluya sana kanisa.
Amina.
Haleluya. Kwa majina naitwa Eric Charles, mwanafunzi wa madhabahu ya ukombozi na urejesho. Na sikumbuki ni lini, lakini nilikuwa natoka chuo Mwanza kule. Nilikuwa nimepanda gari moja inaitwa Fiesta. Sasa wakati tuko njiani, nilikuwa busy, nilikuwa nimeweka earphone kwenye masikio. Gari likasimama. Nikashtukia watu wanasema, "Oh, tuondoke, tushuke, tushuke, tushuke. Tushuke." Sasa mimi sijui ni nini. Ikabidi sasa tushukanize. Lakini nyuma huko nikitazama kwenye dirisha gari lilikuwa linavuka moshi kabisa, moshi. Wengine wanasema tunakufa, wengine sasa kukawa na interaction, watu sasa wakawa wanawahi kushuka chini, watoke sasa kwenye gari. Sasa wakati ule dereva ashashuka na makondakta wake, sasa tumebaki sisi ndio tunasukumana hapo mlangoni, tunasukumana. Bahati nzuri Mungu akajalia, tukashuka wote. Umekuja kutizama tatizo lilikuwa ni moto ulikuwa umewaka huku nyuma ya tairi. Sasa dereva na makonda wake wakazima kutumia fire extinguisher. Haleluya sana. Kwa hiyo naona ni nafasi pekee ya kumshukuru Mungu kwa sababu ameniepusha na ajali. Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo nashukuru sana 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 sana. Ni jambo unaweza kuona wewe la kawaida, lakini ni jambo la kipekee sana.
Ni kweli.
Angekuwa mwingine tayari angekuwa dead hapo, lakini kwa upendo alionao Mungu kwangu, that is very important issue. Haleluya.
Amina.
So na kila sababu ya kusema asante, asante kwa Mungu kwa hilo tu. Haleluya.
Amina.
Maana ukitizama wengine kwa wakati, kwa siku hiyo hiyo, wengine washaondoka tayari. Lakini mimi who I am.
Amina.
Haleluya. Mungu ameniacha akiwa na sababu. Maana sisi tunatembea kwenye kusudi la Mungu. Haleluya. Kwa lazima kusudi la Mungu litimie kwenye maisha yangu.
Amina.
Lolote lile. Haleluya sana.
Alafu we nani Eriki, nilikuona kwenye mtandao umefunga.
Nani mimi?
Kule kanisa lile ulikuwa unaabudu.
Wapi?
Huko Mwanza. Sasa na wembamba huu unafunga. Utapata nani akili kweli darasa? Piga chakula. Wakikuuliza umefunga unasema ndio. Usifunge, sawa mwanangu?
Hamna aliyekuwa amefunga.
Piga msosi. Wewe unanibishia mimi wakati nilikuona. Kula. Sawa eti. Anaenda kuchukua dini huko zingine huko za kufungishwa. Huyu alifungishwa. Usifunge, sawa?
Mimi sikufunga.
Ah, ulikacha eti?
Unawapa support wengine.
Ah.
Unawapa support wasikuone mbaya, usitaki kujitenga.
Ah, unafunga nayo.
Lakini unakuwa mjanja sasa.
What? Ah, hapo sawa.
Unaona? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini kingine napenda kumshukuru Mungu kwa kuwa amenipigania kwenye masomo yangu.
Unasomea nini sasa?
Maendeleo ya jamii.
Maendeleo ya jamii.
Yeah.
Takuwa afisa elimu kata. Afisa maendeleo.
Kozi ya SCT. Yaani chuo cha maendeleo ya jamii kuna kozi ya SCT.
Sawa.
Kwa napenda kumshukuru Mungu kwa namna hiyo amenipigania. Nilikuwa nasomea hapa Kishimba Sekondari, nikafanya mtihani matokeo ya kutoka vizuri, lakini I don't care.
Hayo hayo ni mazuri.
Yeah.
Kushindwa mtihani sio kushindwa maisha. Umenielewa mwanangu?
Amen.
Yaani hilo lisikusumbue.
Amen.
Tena waliosoma elimu ya kawaida ndio walifanikiwa.
Amina. Kwa hiyo kwa namna hiyo niko hapo nilipofika, na mimi tu ni nyeni kusudi la Mungu. Haleluya.
Amina.
Haleluya sana kanisa.
Asante.
Kwa na kila sababu ya kumshukuru Mungu. Haleluya.
Amina.
Ulionitendea ni mengi, siwezi kuhesabu, ila nina neno moja, asante.